Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa taasisi ya Muslim World League na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu kwa kuliandaa kongamano hili na kunialika niwe mgeni rasmi. Kwa hakika nimefarijika kupata mwaliko huu wa kuja kushirikiana na Waislamu wenzangu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania katika jambo hili muhimu la kheri la kuimarisha imani, uchamungu na amani ya ulimwengu wetu. Naomba Mwenyezi Mungu aupe mkusanyiko wetu huu kila la kheri na baraka, na alijalie kongamano hili liwe la mafanikio. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, nimeelezwa kuwa kongamano hili lenye sura ya kimataifa linajumuisha wanazuoni na viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu kwa lengo la kuja kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na namna bora ya kuelimisha umma, lenye kauli mbiu isemayo Qur'ani na Sunna ni mfumo wa maisha na maendeleo. Napongeza sana uteuzi wa kauli mbiu hii na uamuzi wa kufanya kongamano hili, kwani Qur'ani na Sunna ndiyo nguzo kuu za miongozo ili kupata mafanikio yetu katika maisha yetu ya hapa duniani na akhera. Kwa mnasaba huo, mkusanyiko huu wa siku tatu wa wanazuoni wa Kiislamu una umuhimu mkubwa kwa kuzingatia kasi ya maendeleo duniani na changamoto za kimaisha ambazo jamii inaendelea kukabiliana nazo kila siku. Kwa hivyo, kongamano hili ni fursa nyingine kwa waumini kukumbushana, kuwaidhiana na kukatazana maovu na kuhimizana kutenda mambo mema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa ni wenye kuzingatia mafundisho tunayopewa na kuyatekeleza ili tuweze kupata radhi za Mola wetu. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, tunafundishwa katika Uislamu kwamba hatutokuwa waja tuliopotea iwapo tutashirikiana, iwapo tutashikamana na kitabu kitukufu cha Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama dira ya maisha yetu hapa duniani na kesho mbele ya haki. Katika kutilia uzito jambo hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, na naomba ninukuu, "Nimewaachia mambo mawili ambayo mkishikamana nayo hamtopotea, kitabu cha Allah na sunna zangu." Kwa mnasaba wa hadithi hii, ni wazi kwamba tunajifunza kuwa maisha na mafanikio yetu hapa duniani na huko akhera yanategemea sana nguzo mbili hizo ambazo ndio maudhui ya kongamano hili. Ni dhahiri kuwa nguzo hizo hazikuacha chochote katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, nina matarajio makubwa kuwa kongamano hili litatupa nafasi ya kukumbushana umuhimu wa amani na mapenzi mema baina yetu. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, viongozi na taasisi za dini zina nafasi muhimu katika kukemea maovu na kuwaidhi juu ya matendo mbalimbali yanayomchukiza Mwenyezi Mungu na yanayoathiri ustawi wa maisha na maendeleo yetu. Kwa hivyo, kwa kutumia mihadhara na fursa zenu mbalimbali, natoa rai kwenu kuendelea kuwahimiza Watanzania juu ya haja na umuhimu wa kudumisha amani na utulivu, kuendeleza umoja na mshikamano wa Watanzania na kushirikiana na serikali zote mbili, yaani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo.
Wa madarasa, watu ambao wao ndio wanakwenda wako chini kabisa na jamii, ili kuwaelekeza watu na kuwafahamu wao, na tuwaelekeze watu vile vile waweze kujua namna gani au muhimu wa kuishi katika amani.
Na kwa sababu sisi tunategemea Qur'ani na Sunna, ni lazima turejee katika Qur'ani na Sunna ili kutengeneza ufahamu unaofanana, concept ambayo inafanana. Sio mtu aende na tafsiri anavyoona yeye. Hapana, turejee, tushauriane, tusuguane, tukumbushane, tupoteze siku tatu, lakini tutoke na kitu ambacho kwamba mwisho wake tunaamini kwamba amani kwanza na mengine yatafuata. Maendeleo na yote unayojua wewe katika nyanja za mwanadamu haiwezekani ila ni amani. Kwa hiyo Uislamu ni amani kama ilivyo jina lake, jina la Uislamu ni amani. Na ndio maana mkutano huu ni taayush silmi, namna gani ya kuishi kwa amani Waislamu katika wenyewe kwa wenyewe, katika vikundi vyao, katika mambo yao, na vile vile katika jamii nyingine yoyote ile, kama ni wanadamu tunaoishi katika nchi moja.
Naitwa Hassan Ahmed Katungunya. Hassan Ahmed Katungunya ndimi mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League hapa Tanzania. Kama tulivyosema, mkutano huu wa siku tatu kwa kweli umelenga hasa kutoa mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuelekea kwenye amani na utulivu na maelewano na kuishi pamoja kwa kuvumiliana.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773100838 au 0622032260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.